Pale mgonjwa wa mwisho kupona atakaporuhusiwa, tunapaswa kuhesabu siku 21. Lakini nasisitiza kwamba hata tutakapomtoa mgonjwa wa mwisho hatuna budi kuendelea kuchukua hatua hadi tutakapojiridhisha kwamba ugonjwa umeisha. Lakini pia ninawasihi wananchi tuepuke kugusa mgonjwa au majimaji ya mwili wa mgonjwa ikiwemo mate, machozi, damu, mkojo, kinyesi pamoja na matandiko na nguo za mgonjwa mwenye Marburg au mwenye virusi vya Marburg bila kinga. Ninawahakikishia pasi na shaka wala wasiwasi kwamba Bukoba ni salama, Kagera ni salama na Tanzania ni salama. Hivyo tuendelee na shughuli na safari zetu bila hofu yoyote. Hata katika kata za Maruku na Kanyangereko ambapo nimefika, na ndiyo kata hizi ugonjwa umeripotiwa, sasa hivi kuko shwari. Shughuli zote za maendeleo Maruku na Kanyangereko zinaendelea, ikiwemo shule. Watoto wetu wanaendelea na masomo yao bila hofu wala wasiwasi wowote. Masoko yanaendelea, nyumba za ibada, makanisa na misikiti zinaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba mlipuko huu ambao umeathiri sehemu ndogo ya mkoa wa Kagera, tunategemea kwamba tutaumaliza ndani ya siku chache kwa kuzingatia miongozo ya Shirika la Afya Duniani.